Leo nataka nikufundishe dawa. Hii dawa inaitwa mnato mapenzi. Nikisema mnato mapenzi, yani wewe utagandwa, utagandwa kama ruba. Ni simple sana. Mimi siku zote huwa nikisema na nimesema, The King Genius, mfalme wa dawa Tanzania. Leo nakufundisha hii dawa, fanya mwenyewe, niletee mrejesho kwa mpenzi wako, kwa danga lako, kwa mtu wako, utajua wewe. Angalia hapa, njoo. Nadhani mnaijua hii. Kwa majina yenu sijui mnaita nini, lakini hata ukipita polini unakuta haya, ukigusa tu kwenye nguo yanakukamata. Sasa kinachotakiwa utapata hizi mbegu yake au maua yake haya, na mara nyingi polini hii inakuwa iko tayari zimekauka. Kwa hiyo wewe chukua hii, nenda kaponde, nenda kasage, upate tu kidogo, upate tu kidogo. Haya majani nadhani mnayajua, au mti huwa wanakula hata sungula, nadhani mnaujua vizuri bana. Hii ni kiboko, ni shida, nisikilize kwa makini. Utavyopata hizi mbegu zake hizi, wezi sagesage. E bana, wewe blaza, wewe dada, una danga lako una mchumba wako, hii ni kiboko na ni hatari. Ukijaribu utakuja kuniambia. Sasa utapopata unga, tafuta na asali kidogo, tafuta na asali kidogo. Utavyopata na asali kidogo, ule unga uchanganye. Asali ni kidogo, unaweza ukapata hata kwenye kijiko, unaweza ukapata hata kwenye kifuniko cha soda au kifuniko cha maji. Changanya wakati wa lile tendo, wakati wa lile tendo. Unajua unapokuwa kwenye mapenzi una mbinu nyingi. Unaweza ukajifanya bana wewe, unaweza ukajifanya muda mrefu na mtu nini. Utapopaka sehemu ya siri, uwe ni mwanamke au mwanaume, sawa, muingilie mtu. Akia Mungu ninaapa bro. Siongei sana, fanya alafu utanipa mrejesho. Wewe fanya,